Yeah, mastori ya town na Lazim Tamaduni. Tunathrobakisha mastori yenye ujazo hapa hapa Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wengine walikuwa wanaliita gwiji la madawa ya kulevya, wengine wanaita godfather wa madawa ya kulevya. Ramani zote ambazo tunaweza tukaziona sasa hivi, jinsi madawa ya kulevya yanavyouzwa na namna ambavyo yanasambazwa, huyu jamaa ndo kilikuwa chanzo, huyu jamaa ndo prominent leader wa hii biashara. Leo Jicho la Uswazi kupitia Mastori ya Town tuna throwback na Pablo Escobar.
Leo kwenye Mastori ya Town ya Jicho la Uswazi na Lazim Tamaduni tunathrobakisha na story ya jamaa anaitwa Pablo Escobar aka El Doctor aka El Patron Don Pablo aka El Magical, ambaye kila dola moja alikuwa akiiweka katika biashara yake alikuwa anapata profit au return ya dola 200. Alikuwa anakusanya pesa, aweki benki, anatunza ndani, chini ya ardhi, juu ya dari au ukutani. Adui pekee wa hela zake walikuwa ni panya wenye njaa kali. Kila mwaka inasemekana alikuwa anapoteza 10% ya faida ambayo kwa haraka haraka ilikuwa dola bilioni 1 ambazo panya alikuwa anakula. Marekani na serikali ya Colombia ilitaka Pablo akamatwe na afungwe, akakubali, lakini gereza alijenga mwenyewe. Ndani ya gereza kulikuwa na 5 star hotel, alijiwekea kila kitu, jacuzzi, bar, pub, TV na vitu kibao vya thamani. Pia wanawake wakawa wanaingia na kutoka ndani ya gereza. Aliweza kutoroka na kurudi kisirisiri kozi walinzi wa gereza aliwalipa vizuri. Baadaye Pablo alichoka kukaa jela yenye hoteli, akataka kurudi kitaa, akatoroka. Wakati anatoroka akachukua familia yake na walinzi wake wakakimbilia mapolini. Wakati wapo huko vichakani, mtoto wake akaugua ghafla, kukawa na baridi sana, ukahitajika moto. Unajua Pablo alifanya nini? Aliwasha moto na kutoa baridi la mgonjwa kwa mwanae kwa kutumia noti zaidi ya $2 million ziliwashwa moto, mtoto aote na kupata joto. Kwamba dola milioni 2 ni sawasawa na bilioni 3 na milioni 240 za kibongo. Alikuwa ananunua na kutumia rubber band za dola 2500 sawasawa na milioni 4 na 50,000 za kibongo kufungia hela zake kila mwezi. So kwa mwaka alikuwa ananunua rubber band za dola 30,000 ambao sawasawa na milioni 48 na laki 6 kwa kufunga tu mihela yake. Hata BOT hawatumii rubber band za design hii wala taasisi yoyote ya kifedha. Alinunua ndege kwa ajili ya kusafirishia hela zake tu. Kila trip ndege ilikuwa inabeba dola milioni 10. Mwaka 1989 Forbes ilimtaja kama tajiri namba 7 duniani. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola 25 mpaka 30 bilioni. Watu wake wa karibu wanasema ilikuwa ni zaidi ya hapo, kozi kwa siku alikuwa anatengeneza sio chini ya dola milioni 60. Kozi kwa mwezi alikuwa anasafirisha zaidi ya 80 mpaka 100 trillion USA dollars. Na ubabe wake wote Pablo alikuwa anaogopa sana kufa. Baada ya kutoroka jela, serikali ya jeshi la Colombia wakawa wanamtafuta Pablo, akawapa ofa serikali iachane naye na atailipia serikali dola bilioni 10 ambayo ilikuwa deni ya serikali, yani trilioni 18 za kibongo, ili serikali yake imalize deni inalodaiwa. Lakini serikali ilikataa msako wa Pablo, wakakabidhiwa wa Marekani na kumuua Disemba 1993, ilikuwa tarehe 2. Mpaka leo hongo au rushwa kubwa duniani kuwahi kutokea ni hiyo ya dola bilioni 10 ya Pablo kutaka kulipa deni la taifa la Colombia ambayo ni 10 billion USD, ambayo sasa na trilioni 18. Huyo ndo Pablo Escobar kwa kifupi.
Kwa stori kama hizi na zingine nyingi, chill nami hapa hapa Jicho la Uswazi kwenye Mastori ya Town. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.